Moja kwa moja nikiripoti kutoka Rwanda, ni hii hapa ni DW24 Swahili, na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa DW24 Swahili. Tanzania yaanzisha uchunguzi wa tuhuma za ubakaji dhidi ya jeshi la polisi nchini Tanzania. Polisi Tanzania imesema siku ya Ijumaa kuwa walikuwa wanachunguza madai dhidi ya baadhi ya maafisa wa polisi kuhusika na ubakaji na udhalilishaji wa kingono kwa wanawake kadhaa katika vilabu vya usiku. Hatua hii ni kufuatia kusambaa madai hayo ambayo yalisababisha malalamiko na wito wa kuchukuliwa hatua za haraka. Shutuma hizo zimetolewa wakati wa mkutano wa hadhara na kamishina wa polisi wa wilaya ya Handeni katika mkoa wa Tanga wiki hii. Video za televisheni za mkusanyiko huo ziliwaonyesha wanawake wakilia wakati wakieleza madhila yaliyowafika. Wanakulazimisha ufanye nao ngono na ukikataa watatengeneza sababu ambazo sio muhimu za kukukamata na kukuweka rumande, mwanamke mmoja ambaye hakuweza kutambuliwa alisema katika video hiyo. Wanakuja usiku wa manane na silaha zao na kufanya wanachokitaka kwa wanawake. Ni ukatili mkubwa, mwanaume mmoja katika mkutano huo alisema. Wanasiasa wametaka hatua za haraka zichukuliwe dhidi ya polisi hao waliotajwa katika video hiyo, wakati kitengo cha wanawake cha chama cha upinzani cha Chadema kikiwasihi wanawake wote wengine wanaokabiliwa na vitendo vya ukatili vya kijinsia kupaza sauti zao. Huu ni udhalilishaji na uhalifu dhidi ya wanawake unaofanywa na watu ambao walikuwa na wajibu wa kuwalinda wanawake, chama kingine cha upinzani ACT Wazalendo kimesema katika taarifa yake. Baada ya kuona uovu wa madai haya, tumemtuma afisa wetu kufanya uchunguzi juu ya swala hilo na kufahamu kile hasa kilichotokea, msemaji wa polisi David Misime amesema katika tamko lake. Tunakusanya ushahidi na tukithibitisha kuwa madai hayo ni kweli, hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Hakuna mtu aliyekuwa juu ya sheria, amesema. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia kutokea hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili.